Katika kuelekea siku ya maadhimisho ya bahari duniani, jamii imeombwa kutunza mazingira pamoja na kupiga vita uchafuzi wa mazingira katika fukwe za bahari, ambapo kitakwimu inaelezwa kuwa dunia inazalisha tani milioni 300 za plastiki kila mwaka na tani 8 mpaka tani 14 huelekezwa baharini, hali ambayo inapelekea kuhatarisha uhai wa viumbe ambavyo viko baharini. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkazi wa MBRC Ocean, Casto Kayombo.
Bahari ina umuhimu mkubwa sana kwenye maisha ya watu kwa sababu 71% ya uso wa dunia imekaliwa na maji. Lakini pia zaidi ya watu bilioni 3.1 ulimwenguni kote wanategemea mazao ya bahari kama chanzo chao cha awali cha chakula. Lakini pamoja na umuhimu mkubwa ambao bahari umekuwa nao kwenye maisha ya watu, bahari inakumbwa na madhira makubwa sana ikiwemo uchafuzi wa taka hatari za plastiki. Kitakwimu dunia inazalisha tani milioni 300 za plastiki kila mwaka na tani 8 mpaka tani milioni 14 huelekezwa baharini. Hivyo taka zile zinakwenda kuhatarisha uhai wa viumbe ambavyo viko baharini. Kwa kutambua umuhimu wa bahari na madhila ambayo yanapitiwa na bahari kwa sasa, tumeratibu zoezi kubwa zaidi la usafi litakalofanyika tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Zoezi hili litafanyika katika wilaya 4 kati ya wilaya 5 zilizopo hapa Dar es Salaam. Kwa wilaya ya Kigamboni tutakuwepo pale katika fukwe ya Longoni, Tanzanite, Mikadi, Songolo Malini na Pweza Beach. Kwa wilaya ya Temeke tutakuwepo katika fukwe ya Kurasini. Kwa wilaya ya Ilala tutakuwepo katika fukwe ya Salenda na fukwe ya Aga Khan pamoja na Feri. Na kwa wilaya ya Kinondoni tutakuwepo kwenye fukwe ya Lamada, The Wave, Kibo pamoja na Rainbow. Zoezi hili linahitaji ushiriki wa kila mwananchi, makampuni, taasisi, vikundi na mdau yeyote ambaye anaguswa na masuala ya utunzaji wa mazingira. Tunawaalika Watanzania wote waweze kushirikiana nasi katika zoezi hili.
Kwa jina naitwa Salma Ramadhani Ali, ni msimamizi mkuu wa bichi za Feri na Aga Khan. Sisi ni taasisi isiyo ya serikali Sustainable World Initiative kushirikiana na MBRC The Ocean. Tupo hapa kwa ajili ya tukio letu kubwa la Jumamosi ambalo tunaliita The Africa's Biggest Cleanup. Tukio hili tutalifanya katika fukwe 7 za jijini Dar es Salaam ambapo tutasafisha fukwe hizo 7. Pia tutatoa innovative solutions ya jinsi ya kutunza mazingira yetu ya bahari. Kama tunavyojua bahari ina umuhimu sana. Bahari inatoa 50% ya oxygen ambayo tunavuta na pia inachukua 30% ya carbon dioxide ambayo tunatoa kwenye anga yetu. Kwa kupitia takwimu hizo unaweza kuona kabisa bahari ina umuhimu kiasi gani. Pia bahari inatumika katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kuna utalii, uvuvi na karibia asilimia bilioni 3 ya watu duniani wanategemea chakula chao kutoka katika bahari na sehemu za pwani. Kwa hiyo sisi kama wadau wa mazingira tutafanya tukio hilo, tutakuja tutasafisha fuko zetu 7, then tutatoa elimu jinsi ya kutunza mazingira yetu.
It's heartbreaking because I've never expected to see tons of waste here. Casto just sent me photos, but to see it with your own eyes, it's eye-opening because it's totally different than just seeing a picture. So it's very sad to see. So that's why I'm very happy to do impact here. Just when I walk through this beach area, my thoughts were like, how can we help? How can we join forces to do good? And what happened with all this waste? Can we do something which is making sense, like doing recycling? How can we solve this problem? How can we make impact in Tanzania? And how can we reach the government to think that this has to stop? I think the first step is actually awareness, or also education, to understand that this is not the state we have to live here, because nature is so important, our environment is important. So education first, and then a group full of volunteers, passionate people, environmental enthusiasts to take this as a chance and to make an impact, to make a sign that no, this has to stop.